Kwa hiyo ili kuharakisha utekelezaji wa miradi hii, ili kuhakikisha kwamba inasimamiwa vizuri kwa ubora na viwango vilivyotarajiwa, pamoja na kwamba haikuwa sehemu ya mpango, sisi wizara kwa kupitia Wakala wa Nishati Vijijini tukaomba kibali maalum tuajiri waratibu wa miradi ya umeme vijijini kwa kila wilaya. Wako 136. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali hicho. Tumewaajiri, tumewapata. Leo ndo tulikuwa tunawapa mafunzo ambao tutawapeleka kwenye kila wilaya, watatusaidia kuzunguka vijijini kuhakikisha kwamba kule ambapo tumesema tunapeleka umeme unafika kwa wakati, wakandarasi wapo site, vifaa vipo, kazi zinaendelea. Na pia watusaidie kutoa taarifa kwa wananchi za haraka zaidi panapokuwa na changamoto, panapokuwa na ucheleweshaji. Lakini vile vile kwa viongozi wa siasa nao katika maeneo husika, kuanzia wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, wawe wanajua wakati wote nini kinaendelea katika maeneo hayo. Hata pale wakandarasi wanapata changamoto, basi hawa vijana tuliowapeleka watuambie sisi haraka ili tuweze kuzitatua. Nia yetu sisi ni kwamba tuharakishe utekelezaji wa kupeleka umeme vijijini ili lengo letu kwamba itakapofika Disemba mwaka huu 2023 vijiji vyote katika nchi hii viwe vimefikiwa na umeme, kwa sababu tayari kila kijiji kina mradi na bajeti ipo na wakandarasi wapo site. Shida yetu tu ilikuwa ni spidi, na hawa vijana tusaidia kuhakikisha kwamba spidi ipo ya utekelezaji wa miradi hii.
Kama mnavyofahamu, REA ni taasisi ambayo inatoa tu ruzuku kwa ajili ya kuendeleza miradi ya nishati vijijini. Hatuhusishwi sisi na usimamiaji wa miradi. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na watu ambao wanaweza kwenda kutusaidia kufanya kazi kule kwenye ngazi ya vijiji, ni lazima ilikuwa turudi serikalini tuombe na watupe kibali. Kwa hiyo kwa hilo na natoa shukrani za dhati kabisa, na tuna imani sasa utendaji wa wakandarasi utabadilika, kwa sababu sasa hivi tutakuwa tunapata taarifa za kila siku kutoka kwenye vijiji.
Kufanya kazi kwa bidii, pia kuonyesha ushirikiano na viongozi pamoja na wakandarasi ili kuhakikisha tunafikia katika sehemu ambayo tumetarajia kuifikia pamoja kwa kushirikiana na viongozi wetu.
Tumeshaelekezwa kwa watu ambao tutaripoti na kila ambacho watakuwa wanatuambia tukifanye kwa ajili ya kuwafikishia huduma jamii yote, tutakifanya sawasawa na ambavyo imeelekezwa.
Tunaahidi tutatekeleza na kutumikia ipasavyo nafasi hii adhimu kama tulivyoaminiwa na viongozi wetu na kutoa ushirikiano.
Tumejiandaa kufanya kazi kwa bidii na pia tunamwahidi Mheshimiwa Waziri wa Nishati hatutamwangusha.